Unajua ule mtu alikuwa deputy president zamani, ule wa Munyoro, mnajua Gachagua? Mnajua tulifukuza kwa nini? Hatukufukuza kwa sababu nyingine, tulifukuza kwa sababu ya ukabila, ujinga. Mtu umekuwa deputy president wa Kenya, nataka msikize nyinyi wanafunzi, umekuwa gavana wa Uasin Gishu, bado unasema ati mimi Mkale. Sio ndio kupumbavu? Tulifukuza ule wa Munyoro kwa sababu ya ukabila. Anachukua Wakikuyu ati watu wa Mount Kenya. Wacha msikie, mnisikize vizuri. Kama kuna watu sio wa kabila, ni watu wanatoka Mount Kenya. Kwa sababu ukienda Turkana utawapata, ukienda Bungoma utawapata, ukienda Kitale utawapata, ukija Uasin Gishu utawapata, ukienda Lamu utawapata. Alafu unapata mjinga mwingine anasema sisi watu wa mlima. Ukwambia mtu tulifukuza na kwenda kabisa. Mtu akili kidogo kama ya kuku, wewe umepewa kwenda deputy president ya Kenya mzima, unakuja unasimama unasema ati sisi watu wa mlima.